Junior, mambo vipi bwana?
Fresh show show.
Mambo yanakwenda? Kwa hiyo mpo kwenye break kidogo kwa ajili ya kwenda kujitupa kule Eswatini kule.
Yeah, tuko kwenye break na Simba Sports watacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka pale Sudani, lakini sasa hivi wako kule Mauritania, si wapi kwa wanakocheza ligi yao. Sasa sidhani bado wapo au wameshaondoka, lakini binafsi tutakuwa na mchezo nao wa kirafiki kwa ajili ya kupasha misuli, kwa ajili ya kutunza nguvu na kuangalia wapi kuna mapungufu kwa ajili ya kuelekea kule nchini Eswatini kukutana na ndugu zetu wale Nsingizini, twende tukawaamshe. Kwa hiyo tuko kimkakati.
Bwana Nsingizini sio kuwachukulia poa bwana, umemtoa Simba bora bwana.
Mtu anaitwa Simba Bora. Kuna Simba anaitwa Simba Bora. Ile sio Simba Bora. Yule atakuwa Simba mbali yule. Simba Bora anatolewa kwenye mashindano. Simba Bora ni Simba si ipo Tanzania. Simba Bora inaweza kuwa mchini Zimbabwe. Simba Bora ni sisi, na ndio maana tupo kwenye mashindano. Huwezi kuwa bora afu umeondolewa kwenye mashindano. Afu timu inakuondoa msingizini. Yaani mtu kashalala na kuondoa kwenye mashindano. Sisi tukaondolewa na usingizi.
Lakini mlifuzu kwa mbinde bwana Mnandi Junior.
Sawa, tumefuzu kwa mbinde, lakini ndio tumefuzu sasa. Kwani unafikiri tutakubali tena hiyo mechi inayofuata tena tutakubali tena tupate shida Benjamin Mkapa na mechi na mashabiki, uwanja full house? Watalia msingizini, tutawaamsha hata ukiwa kwenye usingizi wa saa 8 usiku. Anambia haya, amkeni, hapa ndo Tanzania hapa. Walilala ndugu zao hapa Almasri, lakini tukawaamsha, tukawapeleka kwenye mikwaju ya penalti wale, tukawarudisha Misri. Hasa wao taifa ambaye hata halijulikani kwenye mpira, Eswatini watusumbue sisi. Waje hapa watatujua kama ndio Simba Sports ama la.
Bwana, taarifa za kuhama uwanja wa Benjamin Mkapa zikoje? Ni za kweli ama
Taarifa ni za kweli kwamba tumeshahama pale, pamoja kwenye peji ya klabu rasmi hawajaposti, lakini taarifa ndio iko hiyo, na ndio hata mchezo wetu wa kirafiki tutacheza huko huko Meja Isamuhyo siku ya kesho kutwa kwenye uwanja huo wa JKT Tanzania.
kwa nini mnahama Benjamin Mkapa, mmewakimbia Young Africans?
Na wao pia wameondoka pale, sio wote, wapata tunaondoka wote, sio kwamba labda tunaondoka sisi. Wao wamerudi KMC ambapo tulikokuwepo sisi, tumewaachia sababu na ndugu zao nao wamekuja hapo hapo, wote wanashiriki, tumewaachia wao na Singida. Watabaki pale. Sisi Simba Sports tumechagua Meja Isamuhyo kule Mbweni, tutaenda kukipiga kule mechi zetu zote. Yani kule ukizungua tu umetiwa kwenye kalandinga. Tunaenda jeshini, hakuna masiala kule.
Uwanja wenu vipi Bunju?
Bunju uwanja unaendelea kufanywa marekebisho, na miki kubwa ni waombe tu viongozi, masponsa wapo, wapambane, watie mzigo, waingie nao bia, watumalizie uwanja ule, watuwekee majukwaa kule, tuepukane na hizi kanzia za kuhamahama viwanja. Tukishakuwa na uwanja wetu, hizi kanzia za kuhama viwanja zitakuwa hazipo tena. Ukiona tunaamua tu, tumeamua wenyewe kubadilisha mazingira, lakini sio tunahama kwa sababu ya changamoto za pichi kuwa mbovu ama miundombinu mingine ndani ya uwanja kuwa mibovu. Hiyo pia kwetu hatuhitaji kuisikia mara kwa mara. Kila siku tuna uwanja unafungiwa, kila siku uwanja unafungiwa. Tumeshachoka hizi muda hama hama hizi mizigo kichwani, tumeshachoka. Kwa hiyo binafsi tunaomba tu waajiri watu ili wasimame pale, waboreshe uwanja wetu, kwa sababu pichi tayari zipo zile. Tuna uwanja bandia pale wa nyasi bandia, lakini tuna uwanja wa pichi nyasi za kawaida upo pale, na ndio wanakufanyia mazoezi kila siku pale. Kwa hiyo basi binafsi wakaboresha, watilie majukwaa pale, tuje tuangalie boli pale sisi. Hata tukiingiza mashabiki hata 10,000 sio mbaya, sababu eneo tunalo kubwa, kwa sababu nimeshafika zaidi ya mara 4 Bunju na pafahamu vizuri, eneo bado lipo kubwa tu. Pamoja kuna watu pale nyuma hawajaondoka, kuna mmoja tu ndio mbishi mbishi, lakini wengine wote washatoka eneo lile. Oh, ndio wale waliobaki pale watuwekee majukwaa pale, twende tukaenjoy pale kwenye uwanja wetu. Pamoja ni mbali, lakini tutaenda kuenjoy, kwa sababu hata huko Meja Isamuhyo sio karibu, ni mbali pia. Sasa kwa nini tusimalizie uwanja wetu ili mradi tukaenjoy nyumbani kwetu?
Kwa hiyo mnajipanga kwamba mnataka uwanjani umaliziwe ni nyinyi kule uwanja wenu.
Umaliziwe twende tukakipige pale pale Bunju Complex, tukapige pale, adui yoyote aje pale pale kwenye kifuu cha nazi pale tukammalize.
Bwana.
Yeah.
Kweli hayo?
Ya kweli hayo. Twende tukapige pale nyumbani kwetu. Hama hizi tushazichoka. Kila siku tunahama, kila siku tunahama. Itaisha lini? Tuwe na viwanja vyetu ili mradi hizi changamoto tuziepuke. Kama tayari mazoezi tunafanya, kwa nini tusiende? Kwa sababu issue ni majukwaa. Tia majukwaa pale, shughuli inakuwa imeisha. Kama wao JKT wakawa na uwanja na umejengwa tu msimu ulioisha, sasa uwanja umeisha na ule pale umefungwa mpaka taa. Mechi za usiku sasa zinachezwa pale. Kwa nini sisi Simba Sports tuko nafasi ya 5 Afrika, ndio timu namba 1 ukanda huu wa Afrika Mashariki? Kwa nini tusiwe na uwanja wenye ubora kama Meja Isamuhyo? Lazima tuwe na uwanja ili mradi tuna changamoto. Leo Azam hafanyi vizuri kimataifa, hapo kwenye ligi kwenye bado ana struggle, lakini Azam ana uwanja, kila siku tunaenda kukodi kwao. Hivi hatuoni aibu? Huu ni wakati na sisi kuwa na viwanja vyetu. Kwa hiyo tupambane tu na viwanja vyetu, maisha yaendelee.
Sawa sawa. Kwa hiyo mnajipanga kuhakikisha kwamba mechi zote msimu mnashinda.
Yani tutakuwa tujipange sasa msimu huu mechi zote tunapata matokeo, na pale tuliko kwenda pale nina uhakika tutaenda kupata matokeo, kwa sababu tumeenda sehemu ambaye huwezi kuleta vitu vyako vya ajabu ajabu.
Ukileta vitu vyako vya ajabu ajabu tia kwenye karandinga safari. Kwa hiyo mimi naamini tumechagua uwanja sahihi, naamini uwanja ambao utaenda kutupa matokeo msimu huu. Sina shaka na ule uwanja Meja Isamuhyo. Kikubwa tu ni mashabiki kwa sababu wataona ni mbali, lakini naamini binafsi ilipo Simba na sisi tupo. Tulipo sisi Simba ipo. Kwa hiyo mimi sina shaka kwenye kipande hicho. Mimi naamini kwenye pichi ile ni pichi safi yenye ubora, naamini tutaenda kupata matokeo bila shaka. Lakini pia kuna taarifa nimeanza kuziona siku ya leo kwenye magrupu, nilikuwa sina hakika nazo, lakini nikaendelea kuzifuatilia na kuzigugo vizuri, nikazigundua kwamba kuna chapisho limeandikwa ambaye limepostiwa kwenye magrupu likimuhusisha kiongozi wetu ambaye yuko madarakani anaenda kumaliza muda wake hatimaye kwenye mwezi wa kwanza hapo. Inaonekana kabisa kwamba inasemekana kwamba kwa taarifa zilizopo fomu ya uongozi utakaokuja 2026 kwamba fomu itakuwa ni moja tu, kutakuwa hakuna fomu nyingine yoyote mbadala. Mimi niseme kwamba hizo taarifa sio za kweli, tuzipuuze wana Simba. Nimeziona kwenye magrupu tena yote ambaye mimi nipo zaidi ya magrupu 11, kote imepostiwa na wote wanajadili, lakini niwaambie tu waachane na kujadili habari ambaye ni tetesi. Nimeingia kwenye peji ya klabu sijaona hiyo taarifa. Umeona, kama ingekuwepo hiyo taarifa ingepostiwa kwenye peji ya klabu yetu, sababu ndio inahusiana na masuala ya uongozi na mambo mengine yote, lakini sijaiona huko, manake ni taarifa ambayo iko nje ya peji ya klabu. Kwa hiyo tusijadili sana, kama ipo itakuja, na hata ikija, sisi kama wanachama tunatambua katiba yetu ya Simba. Hakuna sehemu katiba inakosema kwamba fomu ya uongozi sehemu ya mwenyekiti ikawa ya mtu mmoja, hicho kitu hakipo. Hiyo katiba kaipitisha nani? Kwa hiyo mimi niwaambie tu wa mashabiki na wanachama ambaye labda hawaifahamu vizuri katiba, wasipotoshwe, wakae njia kuu, wasimame njia kuu. Wao waamini kwamba uongozi huu unaenda kumaliza muda wake, tunaenda kufanya maboresho ya upande wetu sisi wanachama. Upande wa Mohamed Dewji tayari kashafanya maboresho yake, kashaweka benchi lake jipya la ufundi, na sisi tunahitaji kuweka benchi letu jipya la ufundi ili likaungane sasa, ili mradi kwenda kutengeneza Simba iliyokuwa imara na Simba ambaye itaonekana zaidi na zaidi kimataifa na hapa ndani. Kwa hiyo mimi naamini hizo habari tuzipuuze, habari ambaye hazina mashiko kwangu, kwa sababu katiba mpaka leo bado inaongoza kwamba fomu sio moja. Kwa nini ikisemekana kuna fomu moja? Katiba hiyo katiba gani na kapatisha nani? Katiba sisi wanachama ndio wenye mamlaka kuipitisha na ndio wenye mamlaka kuikataa. Kama hicho kipengele kipo, lazima tuitwe wanachama tukapitisha, ama la tukigomea. Kama wenzetu waliambiwa kwamba kupiga kura watu watano, na sisi kwenye mkutano wetu pia tuliletewa kile kipengele, sio watu watano, sisi tuliambiwa watu watatu, tukaenda tukakiklash kile kipande, tumekikataa, hakipo kwenye katiba yetu, lakini kitakiwa kiwepo kama tungekuwa wadhaifu. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, wanachama wa Simba wako imara na wako shupavu, vitu vya ajabu ajabu vyote hawatokubaliana navyo. Sisi tumesimama njia kuu, wanachama wa klabu ya Simba 99.9% wote tuko njia kuu. Sema wengine hawana sehemu ya kusemea, wamekaa kimya, lakini wanajua nini wakifanyacho na nini wataenda kukifanya siku ya uchaguzi. Kwa hiyo msio na shaka kwenye hilo. Kama muda ukifika, fomu zikianza kutolewa, kila kitu kitakuwa sawa sawa. Ikija ikiletwa habari ya fomu moja, sisi kama wana Simba tutapinga huo uchaguzi, ni batili, hautofanyika. Yaani hawezi kufanyika. Fomu moja, hakuna hicho kitu. Kwa maana Simba msio na shaka kwenye hilo. Kama yeye anahitaji kurudi tena, basi aombe ridhaa, watu wakimkubalia atarudi. Shida iko wapi? Lakini habari ya fomu moja, ondoeni shaka, hicho kitu hakipo. Simba nguvu moja.
Ndio mnataka fomu zitolewe nyingi manake.
Ndio utaratibu, hakuna cha fomu moja. Watakiwa watachujwa, wanabaki hawa kiutaratibu. Hata mkiomba watu 10, lakini watachujwa, watabaki watu hao wawili kuelekea kwenye box. Sasa wewe utaniambiaje fomu moja? Fomu moja wapi na wapi? Labda wakati ile wameenda kwenye uhalisia wa shabiki wawili, alafu muda wa uchaguzi umefika, mwingine katupa taulo. Hiyo haina shida, haina shida kwenye kipengele, maana atabaki peke yake, atakuwa hana mpinzani. Lakini sio hivyo tu kawaida tu eti fomu itoke moja, hicho kitu hakipo. Huu sio uchaguzi kama uliofanyika wa shirikisho wa mpira TFF ambao wenyewe walikubaliana wapitishe hicho kipengele, lakini kwa sisi Simba hatujakipitisha hicho, lazima sisi wanachama ndio wenyewe wakupitisha. Kwa hiyo hamna mtu mwingine wa kupitisha kipengele hicho zaidi ya sisi. Kwa hiyo na sisi kwetu hakijatufikia. Kwa hiyo hizo habari mnaziona kwenye magrupu ambaye leo zimeonekana zimesambaa sana, zipuuzeni wana Simba, hazina matija hizo.